Lakini mtu akiulizwa nini akili, juzi tulimuuliza nani? Mtume Muhammad. Tulimuuliza Mtume, hivi akili ni nini? Akatujibu pale pale darasani, wengi tumesahau. Anasema la aqlu katadbiri wala alwara kalkafi, hadithun sahih. Aliulizwa hivi akili ni nini? Yeye alijibu kitauhidi, sawa. Yeye kwa sababu ni mwalimu wa tauhidi mkubwa sana, alikwenda moja kwa moja sana, anasema akili ni kuzingatia tu, akili ni kuzingatia. Sehemu hiyo ndio tunaitaka katika hadithi. Huyu ana akili huyu, maana yake huyu ana mazingatio sana, kwa mujibu wa jawabu la nani? La Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuzungumzi kilugha, akili ni nini? Sababu tunataka tuifasiri aya hii. Akili, Mtume anasema akili ni mazingatio. Kuzingatia ni kitu gani? Tulitoa mfano hapa juzi. Sasa kuta mtu anakwambia, mimi kuku wangu ana akili sana. Kuku wangu ana akili. Ukimuuliza ana akili? Nikimfungulia asubuhi anatoka, anakwenda mpaka sokoni, anavuka barabara, jua likizama anarudi. Yeye anaona ile ndo nini? Ndo akili. Elewa vizuri hapo. Ile sio akili. Na ukitaka kujua kama yule hana akili, sasa hivi mwekee mahindi hapa, alafu akisogea mfukuze, kisha kaa dakika 5, atakuja haji? Hana akili yule. Sawa sawa. Unamfukuza sasa hivi na bisu, unataka kumchinja, unakwenda naye mpaka Buguruni, unamkosa kosa chini ya gari. Ukimkosa ukirudi nyumbani na bisu lake atakupitia hapo hapo. Hana akili. Sijui mnanielewa. Sasa kile kilichomsaidia kutoka nyumbani akaenda zake huko sokoni, akachakua chakua pumba, akala, akarudi, nini? Ile ni ngazi ya kuendea katika hiyo akili, na yeye afikie. Ule ni upambanuzi tu, kujua hii ni kona. Ushaelewa vizuri. Kama wewe ukitoka hapa mpaka ukatoka nje ukaiona hii ni nguzo ukaikwepa, huyu mtu kalala ukamruka, hatukwambii una akili. Sio kigezo cha akili. Si umeelewa? Umeendesha gari hapo, umepanda mpaka umekwenda kwenu Kondoa, ukarudi wapi? Kwa ana akili huyu?